E bana, leo ni siku special ya kuzaliwa Jacqueline Wolper. Tunamzungumzia ex wa Harmonize. Sasa bidada huyu bana, kama design fulani hivi amemvua nguo kwenye hadhara kabisa Harmonize. Hii ni baada ya yeye hapo kuweza kuzungumza kufuatia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize. Unajua alikuwa ametoa mshamsho kwenye mitandao ya kijamii akituambia kwamba anahitaji yani afanye moja kati ya sherehe, yani unaona, yani kama staili ya vigodoro vile ya atambe mjini kwa haya ambayo ameweza kutokea kwa Harmonize ambaye ni ex wake, ambaye kiukweli basi tunaonaga kabisa ya kwamba huko kwenye mitandao ya kijamii basi utasikia oh, iki iki iki, unaona eh? Ya, lakini sasa akazungumza vitu vingi sana, akasema ukiachilia mbali sasa hivyo kwamba anatamani afanye vitu vingi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwa Harmonize. Alitokea fans moja akamwambia ya tunafahamu kwamba ana maendeleo makubwa kuanzia kufungua duka lake lingine la nguo, ana outcomes nyingi ambazo anazipata sasa hivi na anapata benefits kubwa sana, income pia vile vile tunaona ni nyingi sana kwake bidada huyu ambaye anazidi kupiga hatua kwenye mambo ya fashion, lakini pia kwenye mambo ya stylish na vitu vingine vingi ambavyo yeye anajikita navyo. Sasa watu wakamwambia, mi naamini kabisa kwamba hizo milioni 600 ulizozipata kufungulia duka lingine basi umeongwa, unaona umeongwa na Harmonize. Basi Jacqueline Wolper akaona asimlalishie damu huyu fans ambaye kama kamdhia kifulani hivi, kwa hiyo akaweza kuongea sana, akafunguka, akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na hicho ambacho fans alikuwa amemwambia. Kwanza akaweza kumweka kwenye hadhara Harmonize, akamwanika, akasema Harmonize hana cha kumuonga, yani anaoni chochote kwa sababu alikuwa naye, anamjua vizuri sana, kwa hiyo hana chochote cha kumuonga, otherwise labda hawauzi Wamakonde wengine wote ndo ataweza kumuonga Jacqueline Wolper. Kwa hiyo ndo maana tunasema kwamba kamvua nguo, maana kitendo cha kusema kwamba hawauze Wamakonde wote mjini alafu ndio aweze basi kumuonga Wolper, hii imewashtusha sana mafans na imetupa sisi attention, kutufanya sisi tufikirie oh, hivi hichi kitu kinaweza kuhappen au amezungumza tu kwa ajili ya hasira za hapa na pale. Sasa hivyo ndivyo ambavyo yeye amezungumza, na leo tena ni siku yake ya kipekee kabisa ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Ameweza pia kutupa ofa kwamba leo bana, kwa wale wengi ambao wanahitaji kwenda pale dukani kwake, basi yeye hatofika kwa sababu leo ni ofa, anataka rest. Lakini pia akazungumza na vitu vingine vingi. E bana we, mji unazidi kuwa mtamu. Hiyo ni moja tu kati ya story nyingi ambazo sasa hivi zina trend katika mitandao ya kijamii ambazo mimi nimekusogezea na nikaona sio kesi kama mimi nikikudropia hii story kuhusiana na haya mengi ambayo amezungumza Wolper, moja kati ya ex wa Harmonize, kaamua kumchafua kinamna hiyo. Hapo ndo kwanza movie linaanza. Tusubiri tuone, je, litaendelea ama linaishi hapa hapa. Mimi ni mtetena wako Ania na kama ilivyo kawaida tunasubiri ajibu Harmonize ama pia atakaa kimya, maana tunajua sasa hivi yuko busy na Zuleka. E bana we, mambo ni mengi mjini, muda mchache, lakini kwenye huo muda mchache basi natenga time kidogo ya kuweza kushout out na wewe na kushare na wewe story kama hizi hapa zinazohusu wasanii na masocialite katika mitandao ya kijamii. Kesho nao pia siku, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Bye bye.